Baada ya kuwepo kwa tetesi nyingi kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima la msanii Mavokali kusainiwa WCB Wasafi. Hii ni mara baada ya msanii Diamond Platnumz CEO wa WCB Wasafi kuposti mkataba katika Insta story yake ambayo ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa pili. Ni siku ya jana tu ambayo heka hizo zilianza, ikiwa na maana kwamba amemsaini msanii mpya na kuandika kwamba Blessing Day, Blessing Kid, tarehe 2 mwezi wa pili 2023, ikiwa na maana kwamba amemsaini msanii mpya ndani ya WCB Wasafi. Of course baada ya Diamond kufanya hivyo, msanii Mavokali kupitia ukurasa wake wa Instagram na yeye akashtusha watu kwa kile ambacho amekiposti kwenye Insta story kwa kuandika ya kwamba deal done, akaweka pale tarehe 2 ya mwezi wa pili 2023. Hii ikawapa maono ya watu kwamba msanii Mavokali amesainiwa WCB Wasafi kwa kile ambacho amekiposti CEO na kile ambacho amekiposti yeye Mavokali. Haikuwa hivyo tu, akafuta posti zote katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram zote ambazo ameposti na kuwa na zero post, akiwa na maana kwamba sasa hivi hana posti yoyote ambayo ameposti. Hii ni kubwa ambayo imezidi kuwapa mashabiki na wapenda muziki Tanzania, kwa maana ya kwamba Mavokali rasmi amejiunga WCB Wasafi. Maoni yako ni yapi? Mimi nina sauti ya Mavokali hapa ambayo yeye ameongea na amefunguka kuhusiana na swala hilo la yeye kusainiwa WCB Wasafi. Usiondoke, sikilize sauti hii ambayo Mavokali alikuwa akihojiwa kupitia XXL ya Clouds FM na kufunguka kuhusiana na swala hilo. Mimi naitwa Dylan, subscribe ili kupata taarifa zetu kila siku. Niandikie hapo chini kuna comment. Karibu.
Okay, hapo naweza nikasema mimi nimeona hizo, naweza nikasema no comment ni hilo, kwa sababu kitu kizuri chenye usiri kina baraka. Kwa hiyo hapo nikasema no comment, niseme tu no comment. Wewe tuweke tu ni no comment, kwa sababu mashabiki inabidi wasubirie ni kitu gani, kwa sababu hata mimi ninatamani kukisema, ninatamani kwa sababu ni moja ya furaha. Watu wakae karibu na page yangu wa Instagram, sababu ni kitu kizuri, ni watu ambao wananisupport, ni watu ambao wameanza na mimi toka way back mpaka leo, na ni watu ambao wameshuhudia mapambano yangu. Kwa hiyo ni vizuri wakiwa wanaona pia Mavokali anapiga hatua. Mimi nilikuwa natamani record label yoyote ile ambayo tukaona nao chini tukaelewana, ikajua nataka nini msanii, mimi niko tayari kusaini naye.
Okay, so unazingatia vitu gani kabla ya kutaka kusainiwa na lebo yoyote ile?
Vitu ambavyo nazingatia, cha kwanza ni umakini wa kazi, ufanisi wa kazi. Maana yake lazima unapokaa kwenye record label ujue record label hii ina malengo gani, inaona wapi, sababu kuna rekodi nyingine label ambazo hazioni mbali, naona tu hapa. Kwa hiyo ni vizuri kuwa katika record label ambazo zinaona mbali, zinafanya makubwa. Cha kwanza naweza nikasema ni protocol za kazi. Unajua unapokuwa unafanya kazi au sanaa, lazima kuna protocol unakuwa unazifuata, ama kuna kitu ambacho ukikifanya maybe kuna watu wanaweza kukupangia, au wewe mwenyewe msanii unaweza ukasema bana sawa, au unaenda sehemu unawezekana ukapewa vitu inabidi uvifuate. Kwa hiyo naweza nikasema hivi. Okay, hapo naweza nikasema mimi nimeona hizo, naweza nikasema no comment ni hilo, kwa sababu kitu kizuri chenye usiri kina baraka. Kwa hiyo hapo nikasema no comment, niseme tu no comment. Wewe tuweke tu ni no comment, kwa sababu mashabiki inabidi wasubirie ni kitu gani, kwa sababu hata mimi ninatamani kukisema, ninatamani kwa sababu moja ya furaha. Watu wakae karibu na page yangu wa Instagram, sababu ni kitu kizuri, ni watu ambao wananisupport, ni watu ambao wameanza na mimi toka way back mpaka leo, na ni watu ambao wameshuhudia mapambano yangu. Kwa hiyo ni vizuri wakiwa wanaona pia Mavokali anapiga hatua. Mimi nilikuwa natamani record label yoyote ile ambayo tukaona nao chini tukaelewana, ikajua nataka nini msanii, mimi niko tayari kusaini naye.
Okay, so unazingatia vitu gani kabla ya kutaka kusainiwa na lebo yoyote ile?
Vitu ambavyo nazingatia, cha kwanza ni umakini wa kazi, ufanisi wa kazi. Maana yake lazima unapokaa kwenye record label ujue record label hii ina malengo gani, inaona wapi, sababu kuna rekodi nyingine label ambazo hazioni mbali, naona tu hapa. Kwa hiyo ni vizuri kuwa katika record label ambazo zinaona mbali, zinafanya makubwa. Cha kwanza naweza nikasema ni protocol za kazi. Unajua unapokuwa unafanya kazi au sanaa, lazima kuna protocol unakuwa unazifuata, ama kuna kitu ambacho ukikifanya maybe kuna watu wanaweza kukupangia, au wewe mwenyewe msanii unaweza ukasema bana sawa, au unaenda sehemu unawezekana ukapewa vitu inabidi uvifuate. Kwa hiyo naweza nikasema hivi. Okay, hapo naweza nikasema mimi nimeona hizo, naweza nikasema no comment ni hilo, kwa sababu kitu kizuri chenye usiri kina baraka. Kwa hiyo hapo nikasema no comment, niseme tu no comment. Wewe tuweke tu ni no comment, kwa sababu mashabiki inabidi wasubirie ni kitu gani, kwa sababu hata mimi ninatamani kukisema, ninatamani kwa sababu moja ya furaha. Watu wakae karibu na page yangu wa Instagram, sababu ni kitu kizuri, ni watu ambao wananisupport, ni watu ambao wameanza na mimi toka way back mpaka leo, na ni watu ambao wameshuhudia mapambano yangu. Kwa hiyo ni vizuri wakiwa wanaona pia Mavokali anapiga hatua. Mimi nilikuwa natamani record label yoyote ile ambayo tukaona nao chini tukaelewana, ikajua nataka nini msanii, mimi niko tayari kusaini naye.
Okay, so unazingatia vitu gani kabla ya kutaka kusainiwa na lebo yoyote ile?
Vitu ambavyo nazingatia, cha kwanza ni umakini wa kazi, ufanisi wa kazi. Maana yake lazima unapokaa kwenye record label ujue record label hii ina malengo gani, inaona wapi, sababu kuna rekodi nyingine label ambazo hazioni mbali, naona tu hapa. Kwa hiyo ni vizuri kuwa katika record label ambazo zinaona mbali, zinafanya makubwa. Cha kwanza naweza nikasema ni protocol za kazi. Unajua unapokuwa unafanya kazi au sanaa, lazima kuna protocol unakuwa unazifuata, ama kuna kitu ambacho ukikifanya maybe kuna watu wanaweza kukupangia, au wewe mwenyewe msanii unaweza ukasema bana sawa, au unaenda sehemu unawezekana ukapewa vitu inabidi uvifuate. Kwa hiyo naweza nikasema hivi.
About Bongo TV.